Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza anasema, tazama mkono wangu haukupunguka hata nisiweze kuokoa, wala sikio langu si zito hata lisiweze kusikia. Ukienda ule mstari wa pili, kuna obstacle au kikwazo au kizuizi cha Mungu kutokusikia au kutokutenda. Nasema, lakini maovu yenu yamenifarikisha ninyi, yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumainia ubatili, unena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Huangua mayai ya fira na kusuka wavu wa buibui. Yeye alaye mayai yao hufa, na hilo livunjwalo hutoka nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ambayo Mungu alikuwa anawaambia Israeli baada ya kukataa ulinzi wa Mungu, kukataa wokovu wa Mungu kwao. Na ndio unaona madhara yanayozuia Mungu asiweze kusikia au kuponya. Nimesema leo tutaomba ulinzi wa ukuta wa moto. Mungu mwenyewe anaiambia Israeli au Yerusalemu atakuwa ndiye ukuta wa kuzunguka lile eneo lote. Ukisoma kitabu cha Zakaria sura ya 5 mstari wa 5, sura ya 2 mstari wa 5, anazungumza kwamba yeye atakuwa ukuta wa moto kuzingira eneo lake, eneo la watu wake mahali walipo. Kama nilivyokuwa nafundisha asubuhi, nilikuwa nikitoa tahadhari juu ya changamoto ambazo zitajitokeza katika siku chache zilizosalia. Kitu gani ambacho natakiwa kukifanya? Kujiandaa na kuwa imara. Usilegee kwa jambo lolote, na wala usimpe ibilisi nafasi ya kuongoza mawazo yako, ya kuongoza moyo wako uelekee vitu vingine, bali moyo wako muelekee yeye peke yake, ili Mungu awe nguzo yako ya moto na ukuta wa moto utakaokuzunguka. Ukisoma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7, inazungumza kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, na kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa yanapatikana wapi? Pala ambapo unamcha. Kumcha ni kumwogopa. Kumwogopa Mungu ni kutenda haki. Kuogopa Mungu ni kusema kweli. Ni kulipa wema. Ni kushinda ubaya kwa wema. Ni lazima tutendeane mema sisi kwa sisi tunapoishi katika jamii hii, na sisi wote ni ndugu, ili Mungu aweze kuwa mlinzi wetu anayetulinda, ambaye hasogezi mguu wake na wala hasogezi mguu wetu na wala hatuachii tuangamie. Basi tukiishi maisha ya amani na wenzetu na furaha itakuwa juu ya vinywa vyetu, tukimshangilia Mungu kwa matendo yake anayowatendea wenzetu na pia anayotenda kwetu. Leo tutakapoenda kuomba maombi ya ukuta wa moto, sharti Mioyoni mwetu tuondoe ubaya, na hata vinywa vyetu visinene uongo kwa ndugu au jamii yako. Uwe mkweli. Amen. Uwe chochote unachokisema, chochote kile unachokiahidi ni lazima ukitimize, hata kama ni kigumu, lakini timiza zile ahadi ambazo umeziahidi kwa watu na hata zile ulizomwahidi Mungu. Tutakuwa na kipindi cha shukurani mwisho wa mwaka kuanzia tarehe 25. Tutakuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuvusha mwaka mzima ambao ulikuwa ni mwaka mgumu sana kiuchumi. Mwaka ulikuwa ni mgumu sana, kila mtu anaona. Na nilipokuwa nafundisha asubuhi nikasema tunatakiwa kuwa imara wakati wote. Ule uimara wetu unajengwa na uzoefu wa jana. Kwa mfano leo tukitaka kuwa washindi na kuona utukufu wa Mungu, sharti tujenge uzoefu wa mwaka huu, tumalize, tuvuke tukiwa na akili njema, tukiwa na hekima na tukiwa na uzoefu na ujuzi katika mambo yote ambayo tumeyapitia. Kama ni changamoto tumezipitia, kama ni majaribu tumeyapitia na tumevuka. Kila mmoja lazima avuke katika hizo changamoto mpya zitakazojitokeza, kwa sababu amejenga uzoefu wake katika mwaka huu. Mwaka huu unatutengenezea ushindi wa mwaka unaokuja, ili tuone utukufu wa Mungu kwenye mwaka unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nazungumza habari ya kutoboa, watu wanafikiri kwamba unakaa tu unaomba unatoboa. Kumbe kuna kazi nyingine ya ziada unatakiwa ifanye. Kama ni kuhudumu, hudumu sana. Kama ni kutumika, tumika sana. Kama ni kuomba, omba sana. Kwa sababu siku zilizosalia ni chache. Leo ni tarehe 17. Ina maana zimebaki siku 13. 13, 14. Nyinyi wenye kalenda. Ukijumulisha na mwezi Disemba zinakuwa kama siku 44 au 45. Hizi siku unaweza ukaziona ni nyingi, lakini ni siku chache. Zinaweza zikakuondoa kwenye imani kwa dakika moja na ukapotea na maisha yako yakapotea, na vyote ulivyovifanya kwa mwaka uliopita, huu mwaka tunaumaliza, vikawa wesi, yani vikisionekane na wala kusiwepo hata kumbukumbu. Hebu jiandae leo kiakili, kiroho, kihisia, kisaikolojia kwa ajili ya changamoto. Ndio maana tunaomba Mungu awe ukuta wetu wa moto, ili changamoto zitakapokuja zikutane na uzoefu wa yale tuliyoyashinda, wa yale tuliyoyavuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema sasa, mtu wa Mungu tena unatuambiaje hayo? Changamoto za nini? Na sisi ni watoto wa Mungu. Ni kweli tunaweza tukawa watoto wa Mungu, lakini changamoto ni radha inayotia uzuri katika maisha. Chochote ambacho kitakuinukia au changamoto zozote zitakazojitokeza, ndio maisha yenyewe, ndio radha ya maisha. Maana bila changamoto huwezi kuwa na akili na wala huwezi kutumia akili. Unapoona tunatumia microphone, maana yake kuna watu walishindwa kuwasiliana na watu wengi, wakapata akili ya kutengeneza microphone. Pale unapokupitia kwenye shida, pale unapokutana na tatizo au changamoto ngumu, ndipo unapokaa chini kufikiri ili kuweza kujiondoa kwenye tatizo kwa kutumia rasilimali ya akili ambayo Mungu ameiweka katika changamoto zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulikuwa tunapanga pale, tumekaa kwenye mamiti yale, wagonjwa wakiwa tunawatoa mapepo yanawagonga gonga vichwa, wanaanguka na jiburuza buruza kwenye madongo. Lakini changamoto ile ilitufanya tuanze kutafuta eneo, na hatimaye Mungu akatupa eneo hili, ingawa tulipoteza pesa, lakini Tulipata eneo hili ambalo ni salama, ni karibu na barabara. Kwa sababu ya changamoto tuliyokutana nayo wakati wa utafutaji wa viwanja, mahali ambako tutaweka hema la kukutania ili tuweze kumwabudu Mungu, tulipoteza pesa, tulitapeliwa na watu ambao tulikuwa katikati nao, lakini akili ilikuja, kwa nini tusianze kutafuta wenyewe baada ya kuwatumia madalali? Kwa Mungu akatusaidia kwa sababu ya zile changamoto tulizopitia. Unapopitia kwenye changamoto katika maisha, usije ukaona ni mwisho wa maisha yako. Inakutengenezea ladha ya maisha, uzuri wa maisha yako, na kuonyesha mwelekeo sahihi kwamba mbele kuna tegemeo, kuna tumaini na kuna jambo jipya Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi wanapokutana na changamoto mpya wanaona kama Mungu amewaacha. Na wakati mwingine maombi yao yanabadilika, yanakuwa ni ya kunung'unika na kulia. Sisi hatulii kwa sababu Mungu wetu tayari amekwisha tunyoshea mkono wa kutuokoa. Mungu wetu amesha tukingia sikio kutusikia katika mambo mengi ambayo tumeyapitia. Tulikutana magumu sana katika mwaka huu. Ni kweli sio kweli? Hakuna mtu hawezi kusimulia amepitia kwenye changamoto. Kila mtu amepitia changamoto, kama ni madeni, sijui kuuguliwa, sijui kusemwa, sijui kuachwa, kukataliwa, kutishiwa, kifo na kadhalika. Vyote hivyo vimetujengea ujasiri, vimetujengea uimara, vimetujengea ujuzi, vimetujengea hekima, namna ya kushinda na kukaa katikati ya watu wa namna tofauti na tofauti. Amen. Kwa hivyo mwezi huu wa kula manono ya nchi, niliposema ni mwezi wa kula manono ya nchi, watu walifikiri kwamba watakaa tu wanakula manono yanashuka. Hakuna maana nyingine itakayotolewa kwa mtu yeyote ambaye hakuwa Myahudi anayetoka Misri. Hiyo hamna. Sasa hivi sisi tunakula mema ya nchi yanayotokana na kazi ya mikono yetu tunafanya, lakini Mungu anatengeneza njia nyingine ya kutufanikisha. Nilikuwa nasoma kitabu cha Luka, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 27. Na maombi haya ni maombi yanayohusu yasiyowezekana kwa mwanadamu, lakini kwa Mungu yanawezekana, si ndio? Unaweza ukasema sasa tunaombaje Mungu awe ukuta wa moto? Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa nani? Na ngoja mimi nikwambie, mwezi huu umebaki siku chache, 13 si 14. Kipindi hiki kifupi hiki ambacho tunaendea mwezi wa 12, ambao hatujajua hata kinabii utaitwaje. Ndio maana nilikuwa nasema jiandae ili uwe imara wakati changamoto mpya zitakapojitokeza. Na Mungu ataruhusu jambo litokee, lakini atakuonyesha mlango wa kutokea. Aya. Sasa Mungu utamjuaje? Huwezi kumjua Mungu kama hujakutana na changamoto. Huwezi kumjua Mungu kama hujakutana na majaribu. Kama hujashinda kwenye jaribu na Mungu akakuonyesha mlango wa kutokea, ndipo utamuona Mungu kwenye majaribu yako au kwenye changamoto zako. Utashangaa vitu vyako vilivyokwama vinaanza kukwamuliwa. Kwa nini? Umejiandaa ili upewe uimara katika changamoto mpya. Umejiandaa kwamba lolote litakalotokea, ninaye Mungu anayetulinda kama nguzo ya moto. Kama aliwalinda wana wa Israeli wa jangwani, akitembea nao akawa wingu wakati wa mchana, na asubuhi, kuanzia asubuhi akawa nguzo, usiku ikawa nguzo ya moto. Usiku kuanzia asubuhi mpaka majira ya jioni alikuwa na wingu, wingu zito linalowafunika na jua. Kama Mungu alifanya hayo kwa wana wa Israeli ambao hawajamkiri Yesu, lakini kwa neno lake Ni watoto wangu, ni mboni ya jicho langu, na anayewagusa anaigusa mboni ya jicho langu. Leo sisi ambao tumemkiri Yesu na tumefanywa kuwa wana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu utapokea ulinzi wa moto. Mungu atakuwa nguzo yako ya moto, atakuzingira. Atakuzingira. Na malaika watakuwepo kila mahali utakapokuwa. Nyumbani kwako malaika watajaa, watafanya kituo kwa wale wamchao. Kwa mwezi huu wa kula manono ya nchi na mwezi unaokuja, hebu mcheni Mungu sana, mtafuteni Mungu sana, muiteni Mungu sana, na uwe na ukaribu sana na Mungu. Mkaribie sana Mungu. Mkaribie Mungu. Baada ya kusema uongo kama anavyosema, semeni kweli kati yako na ndugu yako. Zungumza ukweli, tenda haki, wape watu vitu vyao, walipe watu vitu vyao. Mungu akuwezeshe ili uweze kuwa karibu na Mungu na ulinzi wa Mungu uwe dhahiri kwenye maisha yako. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yafanyaje? Kwa Mungu anaweza akafanya impossible. Na hatumuombi Mungu afanye yasiyowezekana kwa sababu yeye anaweza kufanya yasiyowezekana. Ukisoma Biblia hapa inazungumza kwamba hakuna neno lolote lililogumu kwake ambalo linaweza kumshinda, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu, na yawezekana kwake amini, anayeamini tu yanawezekana, na ulinzi utakuwa dhahiri kwake. Haleluya. Kwa nini tunaomba ulinzi? Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kinakuwa na mambo mengi ambayo yamejificha, ambayo hayaonekani, na wala hujui maadui zako wanaandaa nini. Lakini ukiomba mapema, haya maombi yawe ya kabla mwezi haujaisha na hatujamaliza mwaka, itakujengea ujasiri, uimara, ujuzi, akili na hekima namna ya kutoka kwenye hizo changamoto. Na unapotoka kwenye changamoto unakuwa mbunifu wa vitu vipya. Kwa mfano mwaka kesho unapokuja utakuwa na mambo mapya ambayo umeyabuni. Kama ni kilimo unalima nini? Kama ni kufuga unafuga nini? Kama ni huduma unahudumu nini? Unafanya vitu gani kwa njia nyingine mpya zaidi ya hii unayofanya? Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Mimi kazi yangu ni kuwaandaa na kuwapasha habari ili mjiandae kwa ajili ya mambo yanayokuja. Hakuna jambo rahisi kwenye maisha ya mwanadamu, halipo. Ukitaka kupika ugali lazima upite kwenye moto. Wamama, si mnajua? Mimi nimepika ugali, najua kuungua mikono. Ni kweli sio kweli? Na ugali wenyewe lazima uungue, upite kwenye nini? Alafu sasa umeupika, huwezi kula na moto, lazima upoze. Sasa hapo ndio kuna shida kidogo. Utaula na moto utapita, si utakukwangua koromeo. Umeona? Umeupika, huwezi kula unga, lazima upite kwenye moto. Ukiiva ukiwa na moto na kuunguza mikono, unakuunguza kinywani, si ni kweli? Kwa nini unaupoza? Upite vizuri, si ndio? Na maisha yoyote, hakuna maisha rahisi. Mwambie jirani yako hakuna maisha rahisi bana. Watu wengi wanadanganyika hivi, anapokutana na changamoto anafikiri changamoto ni kukimbia, kuepuka matatizo. Changamoto lazima ukabiliane nazo ili uweze kuvuka, ufike kwenye kituo kile ambacho Mungu anataka ufike. Maana hapo ndio hatua yako ya pili ya mafanikio yako. Lakini ukianza kulia, unahama kanisa hili, unahama kanisa. Mimi nimeshangaa, kuna watu humu walikuwa mpaka wanahesabu na sadaka pale. Mimi nilifikiri nimekaa na watu, lakini nimekuja kugundua kumbe hamna lolote. Ukiona mwanamke anatangatanga kwa wanaume wengi, ujue huyo ni malaya. Na malaya hakai kwa mume mmoja. Nasema umetuita malaya. Biblia si ndivyo inavyosema?
Sasa ukishakuwa na wanaume zaidi ya watatu, si malaya wewe? Si unatakiwa na mume mmoja, si ni kweli? Eti mimi nashukuru sana wanangu, mmekuwa waaminifu, mmekaa pamoja na mimi. Pamoja na shida tulizonazo, bado mmeendelea kukaa na mimi. Alafu mimi sio mzuri sana, lakini mnaniamini na mnaendelea kulishika neno langu na Yesu anawaonekania. Nasema Mungu awabariki tu kwa sababu ya utii wenu na kuendelea kuniamini. Lakini wale ambao kila mara wako kule wako kule wanapongeza na wachungaji wengine, unaona ameandika kwenye mtandao, huyu ndio baba. Unaweza ukawa na baba wangapi wewe? Eti tuna baba mmoja sisi. Tuna baba wa mbinguni tu, hatuna baba mwingine sisi. Ni kweli sio kweli? Baba waliotuzaa wanaweza wakafa wakaondoka, tukabaki yatima. Lakini Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima, atatupa msaidizi. Kwa nini? Aendelee kuwa baba, aendelee kuwa karibu na sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulia. Changamoto hazikimbiwi. Changamoto huwezi kuzipata kwenye maji ya upako, hazipo. Na wengine si mmejaribu hapa, yaliwasaidia. Niliwaambia siku moja nilikuwa nahubiri pale redioni. Nikasema mimi na mke wangu tuliwahi kwenda kununua maji ya TB Joshua miaka ile ya zamani. Tulikuwa tunapita kwenye changamoto ngumu, tukiangalia pale kwenye TV jinsi wanavyopuliza puliza, yani tukipata haka tayari maupako yameshuka, biashara zinaingia, pesa zina $50 kachupa kadogo hivi, $50. Unanunua $50, ushanunua $50, unaenda unaanza mnajipuliza sa mama, puliza mdomoni, na puliza wakati unaondoka. Yaani Mungu alikuwa anatushangaa. Yaani tulikuwa tunaonekana kama majua fulani hivi. Unajua kuna ujinga na utaira wa aina fulani. Na shetani amekamatilia akili za watu ili wasijue Mungu anatendaje kazi kwenye maisha yao. Pale unapoamua kumwamini Mungu bila kutegemea kitu, ndipo Mungu anapoonekana. Kabisa. Mimi tulinunua kabisa. Tulinunua. Vilikuwa vikiisha, mnaenda pale, walikuwa wamefungua ofisi pale mjini Mkapa, lile jengo la Mkapa lile. Kwa hiyo unaingia pale, unafika unakuta wale madada wamevaa vizuri, nimekuja kununua maji ya upako. Basi unatununua tule sha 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 sha. Ukinunua siku hiyo unasema yani naona nitatoka vizuri. Hamna. Dhiki zikabaki pale pale na zikaongezeka mno. Nikatamani na mimi niende kule. Nikasema na mimi niende nikaombewe. Naona wengine wapo kwenye TV wana mambo yao yananyoka. Akaenda binti yangu mmoja. Aliwahi kuja miaka fulani, ni mwalimu wa chuo kikuu pale. Alipoenda, cha kushangaza, yale mimi niliyomwambia miaka ile ya nyuma kabla hata hajapata mume, ndiye alienda kuambiwa kule, na akaambiwa hivi, baba yako ni yule uliyemwacha kule. Nikashangaa. Akarudi akasema, wewe ndio baba yangu na nimeambiwa kwamba yule ndio wewe ndio baba yangu na majibu yangu unayo. Akasema sasa umepoteza hela, Yesu ungenipa hizo dola 3,000. Ungenipa dola 3,000 hata ningenunua ka pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanatafuta baraka kwa watu. Baraka haziko kwa watu kwa kuzitafuta. Baraka ziko kwa Mungu kwa kusikia wapi ambapo zitakukuta. Umeona? Kwa nimekuwa na uzoefu kwenye changamoto. Kwa hiyo mtu akiniambia habari za vitu, kwa sababu na mimi nilishawahi kutapeliwa hivyo, nikidhani kwamba kuna msaada huko, hamna. Anakuaminisha lakini anatengeneza pesa. Kwa mfano akiuza vikopo 100, manake ana dola 500, dola 5,000, dola 5,000, dola 5,000, wakanunua wengine vikopo 100, vikopo 100 dunia nzima. Anatengeneza pesa nyingi. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kugawa misaada dunia nzima, kwa sababu ni pesa anayoitengeneza kupitia vitu vidogo vidogo. Na aliwatega watu, akajua watu hawatoi pesa.
Sana sana mtaleta hapa shilingi 1000 moja, lakini akisema bwana aka kakopo shilingi 50,000 unakanunua tu bila shida. Ni kweli saikolojia hiyo. Watu wanatengeneza, wanacheza na akili za watu. Wanajua watu hawataki kumuomba Mungu, watu hawataki kumtafuta Mungu. Sasa mimi ngoja niwakamate. Kila siku unaweza ukawa na pesa za kununua vitu, lakini una pesa za kutoa sadaka. Una pesa hata za kutoa fungu la kumi una. Umeona? Kwa Mungu anataka tusikie. Yeye kama anatusikia kwa sikio lake ambalo sio zito, yeye kama mkono wake ni mrefu ulionyooshwa unaoweza kufika au ukakufikia ukakutoa kwenye matatizo yako, vivyo hivyo anataka na wewe umkaribie. Usiwe mbali na yeye, usijitenge na Mungu. Hata kama magumu yatakuja, bado Mungu aendelee kuwa ndio kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe. Ngome, awe kimbilio, awe nguvu, awe msaada kwako, si kitu kingine. Ni kweli ninaweza nikapata ufunuo, nikaombea maji ukanywa na ukapona, lakini maji yale sio yaliyosababisha upone. Kilichokuponya ni neno nililolitamka juu ya yale maji na wewe ukaamini. Si unanielewa? Sasa haya maji yanayouzwa humo mtaani au kwa wachungaji, unafikiri yana neno hayo? Sio wamekamata fikra zenu. Maji ya shilingi 500 unauzwa 1500. Kwa sababu anakuwa ametengeneza faida ya 1000 moja. Akiwa na watu 1000 maana yake ametengeneza milioni 1 ambaye haina jasho. Na wewe kuitafuta hiyo milioni 1 ili uweze kufanya biashara ni kazi ngumu. Mpaka uwe umejua kwamba changamoto zinakomaza, zinaimarisha, zinatia akili, zinafanya mtu awe na hekima na apate ujuzi katika maisha na aweze kugundua tatizo. Kwa mfano, mtu aliyegundua namna ya kuwauzia watu mafuta na maji ni kwa sababu ya shida za maisha alizozipitia, changamoto, umaskini. Mtu ameendesha baiskeli, hana hata viatu, leo amekuwa tajiri kwa sababu ametumia udhaifu wako wa kutokumtafuta Mungu akatajirika. Ni kweli sio kweli? Udhaifu wako wa kutomtafuta Mungu unampa mtu fursa. Si unanielewa? Waganga wananufaika kwa sababu watu wengi wanaogopa shetani. Na unapoenda kwa mganga, maana yake umeenda kwa wakala wa shetani ili yeye akuibie zaidi na akufanye mpumbavu zaidi, atembee kwenye kichwa chako. Anakufanya wewe ATM yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaomba maombi ya moto, ukuta wa moto. Wana wa Mungu ni lazima tukae kwa Yesu. Hakuna njia nyingine ya kutuokoa na changamoto ila Yesu peke yake. Yasiyowezekana kwa Mungu, kwa mwanadamu, kwa Mungu yanaweza. Kama utasema maneno hayo kwamba yasiyowezekana kwangu, kwa Mungu yanawezekana. Hata ulinzi wa ukuta wa moto itawezekana. Hata nguvu za Mungu inawezekana kunilinda. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 10, sura ya 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5 sema tunalindwa na nguvu za nani? Hizo nguvu za Mungu ni nani? Wako malaika watafanya kituo leo.